Zungumza. Waeleze pia watazamaji, waeleze waandishi namna ambavyo mko tayari nyinyi kama wachezaji kuwavaa Young Africans.
Habari zenu. Bana, sisi kama KMC tumejiandaa vizuri, maandalizi yetu japokuwa ni siku chache, mechi ziko karibu karibu, lakini tunashukuru Mungu tumepata kucheza mechi ya mwisho ile na Singida, tumepata recover mzuri na session za mazoezi mbili tumezifanya vizuri, hakuna majeruhi so far. Kwa hali ya kempu, timu na technical bench kwa ujumla iko vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya kesho tuweze kuhitimisha kwa kucheza huo mchezo wetu.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Yes, nyie kama wachezaji mnaongea nini kuelekea mchezo wenu dhidi ya Young Africans? Mchezo uliotoka amepata matokeo dhidi ya Singida Black Stars, na ile inawapa hali kiasi gani kuelekea mchezo mwingine mnapata tena alama tatu dhidi ya Young Africans?
Sisi kama wachezaji kwanza tuna morali kwa kuwa mchezo uliopita tumeweza kushinda kupata alama tatu na tulicheza mpira mzuri. Kwa hiyo timu kama timu kwa ujumla tuna morali nzuri na hamasa yetu tu kwa kuweza kupata pointi tatu zingine. Of course tunaheshimu Yanga ni timu nzuri, lakini wanaume wanapokutana lolote linaweza likatokea. So mtu ambaye atakuwa amejitoa zaidi, ikiwa ni KMC, ikiwa ni Yanga, anaweza kupata matokeo. Kwa sisi tumejiandaa vizuri kwa huo mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa mchezaji. Shabani, mmecheza michezo miwili ya awali, lakini pia michezo ambayo unaweza kusema ni yenye profile kubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Mmecheza dhidi ya Azam FC, mmecheza dhidi ya Singida Black Stars na sasa mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Nyinyi kama wachezaji, michezo hii miwili ya mwanzo imewapa fundisho ama ari kiasi gani kwenda kucheza mchezo dhidi ya Young Africans?
Kwanza hii michezo miwili ambayo tumeicheza of course ni big matches. Kwa hiyo ilikuwa inampa wakati mgumu mwalimu kwenye kuweza kuwasoma wapinzani, sababu wote ni timu kubwa kama tunavyozijua. Azam ni timu kubwa, Singida ni timu kubwa, kwamba tunaingia nao vipi. Lakini mechi ya kwanza tukuweza kushinda, lakini tuli approach game vizuri sana, yani tulicheza vizuri sana. Kila mtu alikuwa amefurahishwa na kiwango ambacho tulikionyesha, although tukupata pointi tatu. Lakini pia mwalimu akaondoka tena na mfumo ule ule, tactics zile zile tuka apply kwenye mechi ya Singida, nafikiri zikafanya kazi. First half tumekuwa tumeongoza goli mbili mpaka mechi imeisha. Kwa hiyo hata mechi hii pia imetufundisha kwamba tuangalie hizi mechi za nyuma zilizopita. Of course nazo zilikuwa big team, kwa hiyo kuna kitu chengine mwalimu ametuongezea mazoezini, naamini tukiapply kwenye mechi tunaweza tukapata matokeo inshallah.
Shabani, mnacheza katika uwanja wenu wa nyumbani dhidi ya Young Africans. Zungumza na mashabiki wa KMC, zungumza na wapenda mpira wa ligi kuu ya NBC, waalike kuelekea mchezo huo.
Na mimi naomba kuwahamasisha na kuwaomba pia mashabiki wa KMC waweze kujitokeza kuisupport timu yao na wadau wote wa mpira, sababu hii mechi ni kubwa na mechi ni nzuri na mechi ni ngumu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waweze kusapoti timu yao na kuishabikia, sababu hii mechi ni mechi kubwa, na mtu ambaye ataweka jitihada, hizo jitihada ziwe za nje ya uwanja kwa maana kwa mashabiki, na ndani ya uwanja kwa maana wachezaji na viongozi, anashinda mchezo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, kilichobaki ni wao na siku ya kesho uwanjani basi tuweze kucheza huo mchezo wetu, na Allah atujalie inshallah tuweze kupata pointi tatu.
Shukrani.